Sitofia chochote mie, kiu yangu ni kuwa sehemu ya mabadiliko katika jamii. Ungana na sisi, mwambie ungane nasi yule.
Jimbo kiongozi. Wanaosema jimbo kiongozi Malindi hawajakosea, na pia waliosema kuishi mjini suna wanasema kwa sababu hakuna mtume aliyeishi shamba. Sisi wazalendo jamani, mmesema sasa hivi jimbo kiongozi. Sisi wazalendo, shusha tanga, safari safari. Kweli. Ndugu naibu katibu mkuu, kaimu naibu katibu mkuu, mwenyeji wetu mwenyekiti wa jimbo, ndugu mshauri wa chama, ndugu viongozi wa ngome, makatibu, manaibu katibu, ndugu wajumbe wa kamati kuu, ndugu mjumbe wa bodi ya wadhamini, mwenye jimbo naam, ndugu viongozi wa matawi mbalimbali, ndugu wanachama, asalamu alaykum. Kwanza na mimi naomba nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia fadhila ya uzima tukaonana leo Malindi. Maana huwezi kuzungumza harakati hizi bila kuitaja Malindi kwa jina lolote lile, Mji Mkongwe, Malindi. Lakini la pili, naomba niwashukuru nyinyi nyote, uongozi wa jimbo, uongozi wa mkoa, kwa matayarisho na mahudhurio. Tulipotoka huko tulisema watu wa mjini leo wengi wako kwa Mkapa, sijui tuta lakini najua kuna wengi hapa wameacha kwenda kwa Mkapa, wapo katika jambo letu. Lakini niwashukuru mahsusi kabisa kwa kile ambacho mlikifanya mpaka leo nipo hapa kama makamu mwenyekiti. Kwanza kwa michango yenu ambayo iliniwezesha au ilikiwezesha chama chetu kukamilisha safu yetu ya uongozi katika ngazi ya taifa. Kwa kupitia michango hiyo na ambao jimbo hili wamepewa zawadi mahsusi kwa mchango wao wa kuvuka lengo. Lakini kwa kupitia wajumbe wenu mkaweza kunipa kura za kutosha kabisa kuniwezesha kuja kukitumikia chama chetu. Kwangu mimi hili ni jambo kubwa sana, kwa sababu pale mwanzo mliniita mkaniambia sogea mbele, mkanipa heshima kubwa sana, na mimi nikasema, Waswahili wanasema Ukipendwa na ukiaminiwa ukiaminiwa. Kwa hivyo katika kurudi yangu nikasema sasa hivi nakuja mimi mwenyewe, sisubiri kuitwa, ili safari yetu kuwa pamoja na kushiriki kikamilifu katika kutengeneza chombo cha kutupeleka katika safari yetu. Kwa hivyo nashukuru na nyinyi kuniamini tena kwa mara nyingine tena kwa kiasi kikubwa zaidi. Lakini kikubwa zaidi niwashukuru kwa haya mahudhurio. Niwashukuru kwa mahudhurio, na sio tu mahudhurio ya kwamba mtu kaja kutia jina. Mahudhurio ambayo yanaonesha ari katika kuendeleza kazi za chama chetu. Maana katika kuendeleza hilo, zawadi mlionipa kutoka mchangani, si ndio? Hiyo yenyewe inaonesha kwamba tunafahamu umuhimu wa harakati hizi. Kwa huo mimi unanipa moyo kwamba pale mwanzo nilikubali ile heshima mlionipa na kazi mlionipa, na hapa mara ya pili nilikubali hii kazi mlionipa kwa sababu nilijua na wenzangu. Kwa hivyo wenzangu kuona kwamba kweli tuko pamoja kwa kiwango hichi, basi kwa hakika mimi imenitia moyo sana. Lakini sio tu moyo kwangu mimi pia nachukua kama ni deni katika yale ambayo mmeniamini. Tuliamua baada ya harakati zile za uchaguzi, na hili pia niwapongeze sana kwamba kwa sababu hapa mjini ndio ilionekana kama kuna watu kidogo walibabaika, lakini nashukuru kwamba jimbo la Malindi kwa wazungu wanasema liko airtight. Kilichotoka, maana hata kilichokuwa airtight ukitazama kwenye yale madirisha ya ndege utakuta ina kitundu kidogo, ukiyachunguza vizuri, kile ni kuwezesha kwamba ndege yenyewe ipumue. Sasa kwa hivyo hata yaliyotokea just ni kuwezesha tu tuweze kupumua vizuri. Lakini katika mnasaba wa hili niwaambie tu, ili hii kazi yetu iwe rahisi, kwamba kuna wenzetu wengine wako waliokuwa tokea mwanzo wana malengo yao na tuliyajua, bahati nzuri ndio maana alipotokea hatukushangaa, kwa sababu kuna wakati dereva ukimjua, ukimwona anakuja na gari tu utajua kama cross ile ataipinda vipi. Husubiri mpaka akate kona, unajua tu kwamba kwa mwendo ule na dereva wenyewe huyu inaingia msingini. Sasa lakini kuna wengine ndugu zetu wao bahati mbaya hawakuuliza safari ya hii gari inakwenda wapi, hii walioingia wao walikwenda wakachungulia, wakaona dereva babu fulani tunamjua. Lakini ilipoanza kutembea sasa wakaona ala, mbona sisi safari yetu Fumba hii inaelekea Mkokotoni. Wengine waliokuwa wepesi wakachupa mbio mbio. Lakini tujue kwamba kuna na wengine bado gari haijasimama, walitegemea itashuka itasimama Mahonda, haikusimama. Wakaisubiri Kinyasini, haijasimama. Lakini tunaamini kwamba itakaposimama kama ni Potoa au Kigunda au itakwenda kusimama Nungwi mwisho wa bahari. Lakini tunaamini popote itakaposimama watashuka na watarudi huku huku kwenye safari.
Shinda yoyote ataeka mbele, si chama pinzani wala huyo deni. Mikutano na sera mpaka ona unakera, kwetu ushindi uko pale pale, wataweza wapi jamaa kushindana na ilicha.
Kwa hivyo mimi ninachoomba jamani, ninachoomba kwamba ikisimama wakishuka patapata shida kupiga mguu mpaka huku, lakini wakifika wakirudi tuwapokee. Lakini tukisha kuwapokea tuwahusie tu, siku nyingine uliza safari gari inakwenda wapi. Usipande gari kwa kumuona dereva. Dereva ana safari yake. Muulize kwanza unakwenda wapi. Na kwa sababu atakuwa amechoka, hata kama kuna chai tuwapatie ili angalau joto lipungue, warudi fahamu vizuri. Na hili muhimu nasema kwa sababu moja tu. Wachina wana busara nyingi, na moja katika busara yao wanasema, kwa Kichina sijui, lakini kwa Kizungu wanasema in time of war even a grain can tilt the scale. Yaani wakati wa mapambano, wakati wa harakati, ile punje moja ile inaweza ikabadilisha mezani. Kwa hivyo hutakiwi kuidharau. Kwa hivyo mimi naomba sana katika hili, ili safari yetu tuendelee. Hii ni katika tu maafa ya safari. Lakini safari yetu mimi nasema kama hivi tunavyoona, baada ya kutoka uchaguzi wa 2015 ambao tumeona ulivyokuwa, ulikuwa hauingii hata akilini, lakini wa 2020 ukafurutu ada, maana ilikuwa ni wa kugawa heka. Naam, kwa sababu kuna, ndo nasema hili napenda kulirudia kila pahala kwa sababu linauma. Kuna mtu ana kura 37 sasa hivi yumo bungeni, kaachwa mtu wa chama chetu ambaye ana kura 5,000. Na mifano mingine imo mingi hapa jimbo la Malindi, naona ndio mfano mzuri zaidi. Lakini tujue kwamba hilo halikuwa kwa bahati mbaya, maana ulitegemea baada ya uchaguzi wa 2015 tukawaachia wakaweko peke yao miaka 5, yaani uwanjani hamna hata goalkeeper, umewekewa penalty. Sasa pia wamekosa hata kipa hamna uwanjani, umeachiwa. Maanake sio kama hii ya sasa hivi, angalau kuna kipa. Tunao kipa wawili, maanake mmoja goli hili, mmoja goli hili huku, labda na mwingine sijui msaidizi wa refa, si ndio tulivyo? Lakini wakati ule walikuwa peke yao, peke yao, na miaka 5 haikuwasaidia kujitayarisha kushinda kwa mbwembwe 2020. 2020 hata uchaguzi wakauogopa, yakafanyika aliyofanyika. Leo ndio tupo hapa. Sasa ile inatuambia kwamba kwa hakika tusitegemee chochote kwa wenzetu, lakini ni sisi ndio wenye wajibu wa kujipanga, na kwamba wenzetu ya siasa ya chama kwa sababu tu ya maslahi yao wenyewe, Lakini hawajali wala haiwaumi wala haiwakeri. Hii Zanzibar hata ikachukuliwa yote, maadamu wao watakuwa wamepata maslahi yao, basi haiwashughulishi. Tulikuwa tunaambia jana kule Bwejuu, tunaambia wenzetu wengine Mwenyezi Mungu kawajalia wamepata mtihani kama ule mtihani wa nyani anayeuliwa na karanga tatu. Maana kule Afrika Magharibi wao mtega nyani huchukua nazi ile wakaitoboa sehemu ndogo kiasi ya kuingia tu ule mkono wa kima, alafu mle ndani wakamtilia karanga naye, halafu wakaifunga ile nazi na kitu kwamba haiwezi kuondoka, kwa sababu wanamjua jinsi alivyokuwa na ulafi wake. Akishakutia mkono akachukua zile karanga, pengine huzipata tatu tu. Sasa akitaka kutoka nazo si lazima mkono ukunje. Akiukunja hivi sasa hautoki, maana kile kitundu kiliwekwa aingize tu, lakini akiukunja hautoki tena. Lakini akiziachia akatoa mkono mtupu unatoka. Lakini yeye kuziachia zile karanga tatu, wanamjua kwamba huyu hawezi, akishakuzishika hawezi tena. Kwa hivyo huja mpaka mauti yakamkuta pale pale. Anauza roho kwa karanga tatu.
Barabara.
Sasa huyu yeye bahati nzuri, huyu kima yeye ni roho yake mwenyewe.
Naam.
Shida ya wenzetu wanauza roho zetu sote,
Subhanallah.
lakini ndio mtihani uliopo. Na wengine wanasema Mungu hapa akhlaki ya vunja jungu. Na wakwe zangu kina Mahinda siwezi kusema sana, lakini vunja jungu anasema yeye akitaka kutafuta maslahi ya kutafuta mtoto, yule dume hukatwa kichwa kile na yule jike hukatwa bwana. Mwanzo wakati kinatayarishwa kikatwe, utasema hey, vunja jungu Mungu kamfundisha mambo haya pia. Maana yule jike hukilainisha kweli kweli kwanza, alafu ndo akakitafuna kwa akakikata. Lakini huyu bwana hana habari kama kichwa kimekatwa, huendelea na shughuli yake kama kawaida. Mnajua kwa sababu gani? Kwa sababu ule mshipa mkubwa wa fahamu wa vunja jungu Mungu kautia tumboni. Tumefahamiana? Ule mshipa mkubwa ule unaowaongoza kufanya maamuzi, basi ule hutia Mwenyezi Mungu. Na hii ni science jamani, sio maneno ya mtaani. This is science. Na mtu yote ndiye akaangalia kwa nini mantis ni carnivore, anakula, ni katika aspect hiyo. Na Mungu kayafanya haya kwa sababu yule jike baadaye, sasa yule bwana yeye mpaka akimaliza shughuli zake anataka kuja kula, sasa ndo anakumbuka kumbe kichwa hakipo, na kwa hivyo hana pa kutia chakula. Kwa hivyo huuliwa na njaa kwa sababu hana tena paku, lakini akili yake imo mle mle tumboni, inamwambia bwana, sawa, tumbo tunadai, lakini sasa utakitia wapi chakula? Na amefanywa vile afe ili yule bibi apate pahala pa kutagia mayai yake. Wale watoto wakianza kukua waanze kumla baba yao. Hiyo ndio science Mwenyezi Mungu, lakini ni ibra na tunaiona. Ulifikiria kama kwa binadamu haitotokea, lakini tunaiona hapa kwetu.
Kwamba mshipa mkubwa fahamu umeingia tumboni. Kwa hivyo yuko tayari mpaka naye mwenyewe akatwe kichwa, bado hana habari madaraka. Na kama unatafuta madaraka kwa maslahi ya nchi, huwezi kumuua mwenzio, ndugu yako, kwa sababu ya uwakilishi au ubunge au hata urais wa nchi hii. Lazima kuna kitu, haiwezi kuwa ni kwa maslahi ya nchi. Kama ni kwa maslahi ya nchi, tumeshaweka utaratibu mzuri GNU. Ukishindwa utakuwemo kwa nguvu ya ushindi wako. Kama una viti baraza la wakili la mawaziri ni 10, una nusu ya viti utapata nusu ya mawaziri. Kama una asilimia yoyote ile. Sasa shida hiyo ya nini? Lakini hili litoshe kutuambia kwamba na nani anayewasababisha akawaweka ni huyo huyo ambaye narudi akasema mwembe wangu, embe zangu, we mwembe uchukua. Si ndiye analeta jeshi hapa akasema hawa lazima wawe. Analeta jeshi, wewe unafikiri bure? Na wala si kwa kuwapenda hao, kwa sababu kama kuwapenda kuna mambo mepesi tu engewafanyia watu wakawapenda. Jamani, tunaelewana? Tuko Malindi jamani, jimbo kiongozi. Kama ingekuwa haya ya kuwalinda na kuleta jeshi ili kuwaweka, kama ingekuwa inafanywa kwa maslahi ya Zanzibar au kwa kuwapenda, basi wengeyatatua haya mpaka kufika kwamba mchawi tafuta wachawi wenzako, au haya ya fedha za pamoja, au haya ya kisiwa cha Fungu Mbaraka. Maana kisiwa hata hakikai watu, lakini wenzetu kimewatoa roho. Sasa haya tujue kwamba si bure. Ndio tunasema tu bahati mbaya wenzetu Mungu kawanyima, lakini mtu yoyote wa Zanzibar aliyokuwa kafunuka macho anajua. Sasa hayo ya kinchi, lakini kwa sababu ya kukosekana hayo ya kinchi ndio leo nchi hii imedabirika. Sote tunajua. Kwa upande, kwa mfano wa elimu, watu wakaendesha nchi kubwa kubwa sehemu nyingine, iliyotoa watu wakubwa wakubwa kwa elimu ya nchi hii. Juzi hapa alikuwa nawaambia kumetoka tathmini ya nchi 10 bora kwa Afrika katika elimu. Nchi tatu ni visiwa: Seychelles, Mauritius, Cape Verde. Wenzetu wadogo, Seychelles wadogo wako huko, watu hawazidi 100,000. Mauritius idadi yao kama ya kwetu, na hawana hata nusu ya rasilimali tulizonazo sisi. Lakini leo ameingia kwenye ligi ya Afrika ni namba 2. Cape Verde wako juu kule, wengi hata kuijua kama kuna nchi inayoitwa Cape Verde. Mtawaliwa na Wareno wameiachia, wanajiendesha. Lakini wiki iliyopita hii Benki ya Dunia imetoa tathmini ya nchi ambazo watu wake wanaishi maisha ahueni, kipato kizuri, wanaishi vizuri. Nchi mbili ni visiwa. Again, Seychelles number 1, namba 2 Mauritius. Tukija kwenye elimu sisi tunagagamaa kwenye ligi ya hapa Tanzania tuko wa mwisho. Badala kwa kutoa katika 10 bora hatujawahi wala ndoto hiyo sijui kama tunayo. Siku zote tunasema ufaulu umeongezeka, lakini 5 katika 10 bora za chini ni sisi kutoka Zanzibar. Na udogo wetu, lakini tunaongoza kwa kutoa wa mwisho. Hapo ndio tulipofika. Hali ya kiuchumi tunaijua sisi wenyewe.
Mimi siku zote wanaambia haiwezekani, haiwezekani hata siku moja, kwa rasilimali ambazo Zanzibar inayo katika hayo mapato tu ya muungano, katika natural resources, kwa mfano kwenye hii ya mafuta na gesi, nchi hii ikawa maskini. Lakini hata katika biashara huwezekani katika nchi ambayo ya kisiwa ukatumia mfumo wa kodi ambao ni sawa na nchi kubwa kama Tanzania bara. Kwa hivyo kwa kuwa na mfumo mmoja wa kodi, na itakapokwenda hii ni nchi ya biashara, lazima uwe na mfumo wa kodi ambao ni wa kuvunia, sio wa kupandia, sio wa kuvunia. Hapa ukiwa kwa mfano ukifanya biashara ukapata faida ya dola milioni 1 tuseme, basi serikali inachukua karibu dola 520,000 na government take 52%. Wenzetu Seychelles, Mauritius na kwengine, wao wanasili, wanasema serikali katika kila fungu la fedha isizidi 28%, 25, 28. Kwa sababu ukipata faida ya dola milioni 1, kwanza unatozwa wanaita wenyewe corporate tax, kodi ya kampuni, kodi ya mapato ya kampuni 30%. Ni ngapi hizo? Dola 300,000. Ukitaka kuzigawa unatozwa kitu wanaita withholding tax ya gawio 10%. Na ukishakugaiwa sasa ziko mikononi mwake Jussa, kwamba huu mgao wake anatozwa tena kodi ya 30%, wanaita kodi ya mapato ya mtu binafsi. Pesa hizo hizo. Sasa ukitoa hii withholding tax, ndio hiyo tunasema ukifanya hesabu inakuja 52%. Mwendawazimu gani utakuja kufanya biashara hapa? Akija mtu atafanya ndio hayo, upite kona hii. Sasa wewe ukijitahidi kwamba kila mtu ukimzibia hapo, ukimzibia hapo ili alipe kodi, ndo anakukimbia. Au bibi Mazuri. Ndio biashara ilivyo, kwa sababu sisi tumelazimisha kuwa na mfumo wa kodi ambao hauwezi kuendesha biashara Zanzibar. Sasa ndo tumefika pahala kila mtu hahe hohe, juu alioajiriwa la soajiriwa. Maana yake wengine mtasikia wameajiriwa, bwana, mambo kunga, maana hatutaki kusema siri za wengine. Ndo watu wengine wakataka wakaua wenzao kwa sababu maana angalau ndo wanapata ahueni. Lakini ahueni yenyewe ukisikia si ya kusema hata umpige kibao mwenzio. Sasa tunachosema kwa ujumla ni kwamba jamani, sisi katika chama chetu tukisema tuna safari, dhamira yetu ni kuondoa haya. Na tukiondoa haya maana yake tunaondoa kwa ajili yetu, kwa ajili ya wenzetu. Kuna wengine hata hawajui kwamba haya tunawapigania na wao. Mwingine anakuona unahangaika tu, mwingine anakulani, mwingine ndio wewe anayekupiga. Na kitu unamtafutia yeye, lakini wewe ndio anayekuja akakuhujumu, kwa sababu katizama ndio hiyo Mungu mtihani aliompa huo uvunja jungu lake. Kwa hiyo niwakumbushe wenzangu kwamba katika hili tuna sababu ya msingi kubaki na kuendelea na harakati hizi, kwa sababu tunayoyatafuta kinchi ni wajibu wetu, tunayoyatafuta ya maslaha ya watu wetu ni wajibu wetu vile vile, kwa sababu sisi tushukuru kwamba Mwenyezi Mungu katuweka kwenye mwanga. Unaona wenzetu haya maslahi binafsi yamewafunika. Sasa leo akitokea mtu akaona kwamba Safari hii ni ya kutafuta cheo, akikikosa ikawa nongwa. Hili jambo la ajabu sana, lakini si ajabu, ni kwa sababu hajafahamu. Yeye alikuja naam. Sasa huyu kapanda basi silo. Tumefahamiana? Watu hawajaacha kazi zao wakakubali madhila yote haya, wamekubali kwa sababu huu ni wajibu, kwa sababu kama hatukuyapigania sisi, jamani, hakuna wa kuyapigania nchi hii. Mwisho wa siku sasa hivi angalau ni manispaa, mwisho wa siku itakuwa kitongoji. Shida ni maisha ya kwetu sote, na haya tunayaona. Zamani walifikiria tukizungumza tunazungumza tu sisi kwa labda kwa ndio kwa upinzani, maana wakati ule ukizungumza lolote we Bashari utambua we ukafu. Wewe wengine tumekuwa kafu zamani toka tulipoanza kazi tu, na mote humo tulimopita. Ukizungumza jambo linalo kwa sababu ya huu uvunjaji ungo. Na tumeyaona, ipo mifano. Mimi niseme mifano miwili tu. Mfano wa kwanza ni huo tunaoita muungano. Muungano huu, moja katika jambo ambalo limewekwa kiuchumi ni kwamba tuwe na chombo ambacho kitafanya tathmini nini matumizi ya muungano, nini mapato ya muungano. Inaitwa tume ya pamoja ya fedha, na paanzishwe akaunti ya pamoja ya fedha ili matumizi na mapato ya muungano yaingie pale na yatoke pale. Mimi nashukuru kama bahati tu Mwenyezi Mungu akanijalia nikaingia kwenye hiyo tume ya pamoja ya fedha ilipoanzishwa, wenyewe walipotaka. Maana ilianzishwa chini ya katiba mwaka 84, lakini wakaianzisha 96, lakini ikaundwa 2003. Tokea 84 imekuja kuundwa 2003. Lakini mwezi wa Agosti mwaka 2006 tukapeleka ripoti yetu ya tume katika serikali zote mbili. Tukasema kwamba jamani, tumefanya tathmini mapato ya muungano, matumizi ya muungano. Mapato ya muungano makubwa kuliko matumizi. Kwa hivyo ili fungu lililobakia basi Zanzibar wanastahili kiasi hichi na bara wanastahili kiasi hichi, lakini zishatumiwa. Kwa hivyo sasa iliyobakia serikali iliyotumia iwalipe Zanzibar. Tokea Agosti 2006, mwaka ngapi sasa? Mwaka wa 16. Hakujatoka maamuzi. Nyinyi mmesikia lini hapa tukizungumzwa kwamba kuyadai haya? Tulifika kutishiwa kukatiwa umeme kwamba tunadaiwa, wakati sisi tunadai mara 100 zaidi kuliko hilo deni la umeme. Hatukuyadai hayo. Naam. Na hayo tunayoyazungumza ni kutoka 2006, lakini madai halisi ni kuanzia 1984. Sisi wala hatukuwa na haja ya kupiga vigelegele kwa pesa za COVID, kwa sababu tuna haki zetu ambazo wenzetu tu hawajali kuzi. Tulimsikia Rais wa Jamhuri siku aliyomwapisha makamo wa rais akasemaje? Bwana wewe mchawi mkubwa, tafuta wachawi wenzio mkae pamoja muwape haki yao Zanzibar. Sijui kitakachofuata baada ya pale, maana sasa ushatimia mwaka, hatujasikia mchawi ye mwenyewe wala wachawi wenzake kukaa pamoja, tukasikia hicho kilichoendelea. Tumeelewana? Sijasema mimi nanukuu tu jamani.
Lakini jengine, kwa hivyo hapo ni inakutosha kukwambia tupo wapi. Lakini jambo jingine kubwa, naomba nizungumzie haya machache tu, maana tunaweza tukafika kesho hapa hatuyamalizi, maana ni mengi. Lakini jambo jingine kubwa huwa nawaambia wenzangu katika haya ya uchumi, mimi nazungumza leo ya uchumi tu, tuachie haya mengine, maana nipo Malindi naam sadaka. Lakini haya ya uchumi haya, tuna suala la mafuta na gesi. Suala la mafuta na gesi tulipigana wewe na mlisikia mpaka 2009 Baraza la Wawakilishi la Zanzibar likatoa azimio kwamba jamani, mafuta na gesi yatoke katika muungano. Ni azimio la Baraza la Wawakilishi kwa pande zote mbili chini ya Waziri Mheshimiwa Mansur. Sasa imetoka wazo hilo na miaka yote hiyo tunatafuta kulitoa kwenye muungano. 2015 akasema katika ile sharia wamesema mambo mawili. Maana haya mimi naomba tuyapate vizuri, kwa sababu mambo ya nchi hayafai watu kudanganyana, kwa sababu si ya mtu binafsi. Ile sharia ilisema mambo mawili makubwa. La kwanza ilisema mafuta yote ni mali ya Jamhuri ya Muungano. Na la pili ikasema kwamba Zanzibar mnaruhusiwa kuunda vyombo kuisimamia sheria hii ya muungano kwa upande wa Zanzibar. Hivyo ndio ilivyosema, iko wazi. Kama kuna mwanasheria anayesema haikusema hivyo, mimi nataka waje hata kama ukiwa 1000. Lakini hivyo tusidanganyane, ndivyo sheria ile ilivyosema. Kwa hivyo Zanzibar hatukupewa mamlaka ya kuunda, ya kutunga sheria yetu ya kusimamia mafuta. Tulichopewa sheria ni moja, tuunde vyombo vya kuisimamia sheria ile, kwa sababu imesema ndiyo sheria itakayotumika katika Jamhuri ya Muungano kwa mambo ya tena. Ile sheria imejiongezea mamlaka, kwa sababu zamani kuna kitu kinaitwa downstream. Downstream yani ndio huu uuzaji wa mafuta humu vituoni na bidhaa za mafuta. Sasa yale tokea hayajawahi kuwa jambo la muungano. Kwa mujibu wa sheria hii hata yale ni mambo ya muungano. Na mambo nchi hii. Lakini tukikaa huko tuna sisi wenyewe tuna labda tunayaogopa kuyasema. Wengine hatujawahi kuogopa kuyasema, kwa sababu ni dhima. Ilmu ndio Mungu atakaokwenda kutuhukumu nayo. Ukikubali, ukisema, usiseme, kesha tangulia kutuambia kwamba wa in tubdu ma fi anfusikum au tukhfu, useme usiseme, lakini Mungu atakuwajibisha. Kwa hiyo ikasema na hilo. Sasa leo tunasema kwamba mafuta ya kwetu tumeachiwa kuchimba, lakini nachotaka kuzungumza hoja moja, tukiachia hayo, hoja moja ni na 8 tarehe 19 Oktoba, kuna fungu huku linaitwa Fungu Mbaraka, lilitangazwa rasmi kwamba ni mali ya Zanzibar, na siku zote hizo tumeendelea kwa hivyo mpaka mwaka 63 kwenye katiba yetu ya uhuru ikasema Zanzibar ni Unguja, Pemba na Lasam, kwa maana hiyo Fungu Mbaraka. Waliokuwa wakitawala huko Tanganyika kwa mfano mwaka 1910 waliwahi kuuliza, jamani, hii Fungu Mbaraka ya Zanzibar au ya Tanganyika?
Wakajibiwa Aprili mwaka 1911 kwamba hii mali ya Zanzibar, na hawakutoa tena hoja. Lakini kama haitoshi, walipoondoka Waingereza wakaja Wajerumani, wakaja Waingereza kule Tanganyika. 1934 kuna bwana mmoja Mwingereza akauliza, jamani, hii Fungu Mbaraka ya Tanganyika au ya Zanzibar? Kwa sababu nataka kwenda kuchimba mbolea ya ndege, nijue wapi pa kwenda kuomba kibali. Serikali ya Tanganyika ikamjibu, hii ni mali ya Zanzibar. Lakini 2013 wenzetu wakatuletea barua ya paragrafu 2 kusema bwana, Latham Island ni mali ya Tanganyika. 2013. Kwa nini? Kwa sababu haya haya yanaendelezwa. Kumbe walikuwa 2015 wanataka kuja kutunga sheria mpya ya mafuta na kuitangaza kwamba na ile ni sehemu, maana tayari kuna kitalu pale kinaitwa Latham Kimbiji, tayari kiko na kishatafutiwa mtu. Sasa huo ndio tunaosema wenzetu wapo waliojipa dhamana ya utawala, waliojipa dhamana ya madaraka. Tumewasikia lini wakidai wao? Tukirudi tunadanganyana huko, mafuta bwana, tumeruhusiwa tuchimbe. Yameruhusiwa kwa chini ya sheria gani? Na kama umeruhusiwa, ni sasa na mtu kukwambia kwamba bwana, kuna mwembe huu, lakini wewe chukua mwembe, lakini maembe ya kwangu. Sijui kama wewe unataka mwembe upate kivuli au upate majani, maana nasikia majani ya mwembe dawa na magome yake. Sasa kuna mengi na mengi na mengine kama hayo ya haki za kinchi ambazo hatuoni sisi kama kuna mtu status. Wewe ni nani? Mimi ni raia, mimi ni mwananchi, mimi ni mwananchi, mimi ni mwenye nchi. Lakini sote sasa tumekuwa ni wakazi wa nchi, na hili halijatokea kwa bahati mbaya jamani. Wallahi hili limetokea kwa sababu hawa wanaotaka tuwe kitongoji, hili walijitutumua kweli kweli kuhakikisha haitoki hicho kitambulisho cha kuwatambulisha watu na nchi yao. Walikuwa wakali sana mwaka 2010 tuliposema Zanzibar ni nchi. Tukawauliza sasa, mnasema Zanzibar si nchi? Wanasema nchi ni moja tu. Naambia msitubabaishe mkatufanya kama hatufahamu. Nchi ina maana nyingi, inaweza kuwa state, taifa ndio ni moja, lakini nchi katika taifa zinaweza kuwa chungu nzima, na mifano iko mingi tu. Lakini sisi tulipoungana hatukukusudia kwamba tupoteze nchi yetu, na ndio maana kuna mambo kwenye mkataba wa muungano wamesema haya ni mamlaka kamili ya Zanzibar, mambo yasiokuwa ya muungano. Na ndio maana sisi tumeshazoeshwa, tumeimbishwa mpaka tunazoea sasa kusema rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Maana yake huyo ni rais wa chombo sasa na TFF. Lakini jina sahihi liliomo hata kwenye katiba ni rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Ukisema rais, unamwimbia mtu nyimbo anayoipenda. Tumefahamiana? Sasa tumefika hapo kwamba kwenye nchi yako tunasema kwamba taifa ni moja, it's true. Lakini sisi katika taifa hilo tuna nchi yetu tulioungana na nchi nyingine tukapata taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo hili msitubabaishe. Kama hampendi nyinyi, hilo shauri yenu. Sasa tunachosema ni kwamba tumefika pahala leo na wewe ni mkazi katika nchi yako.
Na tunasema hii haina tofauti na wewe na mtaliana. Kudumu sijui, maana wengine hata hiyo ya ukazi pia hawapewi. Na ina expiry date. Mambo ya ajabu kweli kweli. Ndafika siku wewe si mkazi wala si mwenye nchi, mpaka uende ukaombe sheha akukubali, na sheha yenyewe pengine wala si wa nchi, na yeye mwenyewe ndio mgeni.
Sera hawana ilani, hao CCM Mungu kailani. Hawana sera, hawana ilani, hao CCM Mungu kailani. Hawafuati katiba, hawafuati sheria, kila jambo wao wanalibamia.
Kwa hivyo tumalize, maana muda umekwisha kabisa.
Tunakopa, tunakopa, tunakopa.
Naam.
Tuko Malindi leo tunakopa.
Hii nataka lazima muanze asubuhi kweupe, lakini hii ya jioni hii. Naam. Kwa hiyo tunachosema jamani, nimalizie. Tunachosema kwa ufupi ni kwamba ili tuweze kuyafikia haya tunahitaji chombo madhubuti. Na chombo madhubuti ni chama chetu kuwa madhubuti. Kwa hiyo leo niwaombe mambo mawili kwa matatu tu. La kwanza, chama ni wanachama. Naamini sote haturidhiki kwamba na idadi hii tulionayo. Tuna ACT kiganjani, ni wajibu wetu kama viongozi kila mmoja ahakikishe analisimamia zoezi hili. Aliokuwa na kadi zamani hana, maana wengine tunasahau hata waliomo majumbani mwetu pia hawana na hatushughuliki. Kuna watu wengi majumbani mwetu hawana kadi na hatushughuliki. Sasa hii itakuwa safari ya ajabu. Kwa hivyo hilo ni la mwanzo, na inshallah hili ndio jambo la mwanzo kama viongozi tutakalo ulizana. Hili ndio jambo la mwanzo kama viongozi tutakalopimana, tumelitimiza kwa kiasi gani. Na jambo la pili ni hili hili la ukazi, ili tupate huo Uzanzibari kweli, kwa sababu kila mtu ana yake alipopungua, lakini kupungua kwa mwenzako isiwe ni ila ile kwamba ana mwenzake iwe ni sifa kwamba pale palipopungua basi pajazwe, lakini isiwe ni sababu ya mfarakano. Maana tuko pamoja, lakini kila mtu ana akhlaki yake. Kuvumiliana, kujuana, kustahamiliana ndio uongozi. Lakini muhimu hili jambo la watu, nimetangulia kuyasema yote haya ili tujijue mzigo tulionao. Tuna dhima kubwa sana. Kwa hivyo tuyajue haya ili tuweze kuyasimamia na kuweza kuyatekeleza. Ufanisi wetu utapimwa katika uongozi wetu, utapimwa katika kutimiza yale majukumu yetu. Na ndio tutakapoweza, tutakapofika wakati sasa wa chombo kinataka kuvuka, basi itakuwa wepesi, kwa sababu wazungu wanasema the future is for those who are prepared. Waliojitayarisha ndio watakaovuna huku mbele, na kujitayarisha tuanze leo. La mwisho ni washukuru sana tena na tena, na niseme hii kazi mmenipa, na inshallah nitaendelea kuifanya kwa kadri ya uwezo wangu, kwa msaada wenu. Tuwe pamoja, tushirikiane, tuendeleze haya. Tuna kazi kubwa sana, watu wanatutegemea, wanatutazama sisi. Sisi ndio daraja yao, ndio ngazi yao. Tusiwaangushe, tusiwaangushe.
Tufanye yanayotuhusu tunayoyaweza, yaliyobakia tumtangulize Mwenyezi Mungu, na inshallah Mwenyezi Mungu atayafanyia wepesi. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana jamani, asanteni sana. ACT Wazalendo.
Wallahi sina wazimu wewe kukurejeshea, mmempa mwenye nidhamu roho ilomtulia. Wallahi sina wazimu wewe kukurejeshea, mmempa mwenye nidhamu roho ilomtulia. Leo tena